Pekee sana namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali siku ya leo tena tuko wazima wenye nguvu na afya njema, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yake. Na asanteni wanahabari, nimekutana na nyinyi tena kwa mara nyingine. Mimi ni Mambo Mkufu, mwanachama wa chama cha wafanyakazi TUICO, chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, fedha, huduma na ushauri, na ni kiongozi. Nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa wa Kinondoni, lakini pia mwenyekiti wa TUICO ETDCO. Na leo nimewaita purposely, kuna ajenda ambayo ni muhimu sana, inahusu maisha ya watu. Na leo jambo ambalo ninalolizungumzia mahali hapa leo ni kuhusiana na wafanyakazi wa TUICO kama chama cha wafanyakazi. Kuna barua imetoka, ni barua ya tarehe 30 Juni. Hiyo barua ni hii hapa, imeandikwa na ofisi na katibu mkuu na imesainiwa na mtu ambaye ni kwa niaba ya katibu mkuu. Naweza kuiona barua ni hii, ina kichwa cha habari yahusu upunguzwaji wa wafanyakazi, yahusu upunguzaji wa wafanyakazi. Kwa hiyo chama chetu cha TUICO kinakusudia kupunguza wafanyakazi kwa maana ya kwamba kuwaachisha kazi watu. Sasa binafsi kama mwanachama na kiongozi nimeona hichi kitu sio sawa, na ukisoma barua hii maelezo yake yanasema Baraza Kuu la TUICO Taifa ndio limetoa maelekezo kwa maana ya kumwelekeza katibu mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wa chama kupunguza wafanyakazi, lakini ukiangalia sababu za msingi za kuwapunguza wafanyakazi hazipo. Kwa hivyo mimi nikakusudia kuandika barua ya kupinga hilo swala zima la kuhoji, lakini pia kupinga kuhusiana na swala zima la upunguzwaji wa wafanyakazi. Na barua hii nimemwandikia katibu mkuu wa TUICO, katibu mkuu wa TUICO. Yes, katibu mkuu wa TUICO, nimemwandikia katibu mkuu wa TUICO na vile vile nimezikopi mamlaka mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Waziri wa Kazi, lakini pia katibu mkuu wa ofisi ya Waziri Mkuu na mamlaka nyingine kwa ajili ya kufanya follow up. Na kwa nini nimeandika barua? Nimeandika barua hii kwa sababu mimi ni mdau, mimi ni mwanachama wa TUICO lakini pia ni kiongozi. Mimi ni mwanachama wa TUICO lakini pia ni kiongozi, na nimeandika barua hii kwa sababu nimesikitishwa. Majira haya tulionayo mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi, ambapo kuna uchaguzi mkuu wa taifa kwa maana ya kuchagua viongozi, madiwani, wabunge pamoja na rais. Sasa unapunguza wafanyakazi. Hii inaweza ikawa ni sehemu ya uchonganishi wa mamlaka, kwa maana ya kuchonganisha mamlaka za serikali kwamba zimekusudia watu wapunguzwe. Mheshimiwa Rais wakati wa hotuba ya Mei Mosi amepromise, ametoa ahadi ya kuongeza ongezeko la nyongeza za mishahara kwa wafanyakazi. Alafu TUICO ambacho ni chama cha wafanyakazi kinapunguza wafanyakazi. Kwa hiyo nimeandika barua hii na nimeiwasilisha pale na ilipokelewa na wakili mkuu wa chama cha wafanyakazi TUICO Bwana Noeli, na alinihoji kwamba mimi ni miongoni mwa watu wanaopunguzwa. Mimi sio miongoni mwa wanaopunguzwa, lakini mimi kama mdau, mimi kama kiongozi, mimi kama mwanachama siwezi kukubaliana na habari hii ya kupunguza wafanyakazi na wakati chama hakina financial crisis. Moja kati ya vigezo vya kupunguza wafanyakazi ni swala zima la chama kupitia financial crisis, kuwa na changamoto ya kiuchumi, ya kifedha, kwamba hakiwezi kulipa mishahara na vitu vingine kama hivyo. Lakini baraza kuu ambalo ndo limetoa maelekezo, baraza kuu ambalo ndo limetoa maelekezo, baraza kuu ambalo ndo limetoa maelekezo kuhusiana na huu upunguzwaji wa wafanyakazi. Mimi nawalaumu watu ama wajumbe wa baraza kuu la TUICO Taifa. Kwa nini watoe maazimio ya kupunguza wafanyakazi? Kuna mambo mengi sana yanaenda ndivyo sivyo kwenye chama alafu hawayachukulia hatua. Kwa mfano kama katibu mkuu amekuwa na tuhuma nyingi tu kuhusiana na matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia matumizi mabaya ya fedha za chama, lakini hawajachukua hatua yoyote. Katika mazingira ya kawaida watu wanaojitambua walipaswa kumsimamisha nafasi yake ya nini? Nafasi yake ya uongozi. Walipaswa kumsimamisha nafasi yake ya uongozi kama chama cha walimu, chama cha wafanyakazi wa serikali TALGWU na vyama vingine. Inapotokea viongozi wameenenda ndivyo sivyo, wamefanya ndivyo sivyo, wanachukua hatua mamlaka zinazohusika, kamati tendaji ya TUICO Taifa, kamati baraza kuu la TUICO Taifa walipaswa kumsimamisha katibu mkuu uongozi na sio kuwapunguza kazi wafanyakazi. Wanatoa maazimio ya ovyo ovyo tu ya kijinga tu. Maisha ni magumu sana, haiwezekani wapunguze kazi watu bila sababu. Eti azimio limetoka miaka mitatu iliyopita kwamba wanatakiwa wapunguze wafanyakazi, afu wanawapunguza leo hii. TUICO haina financial crisis kwamba haiwezi kulipa mishahara, lakini pia ukipunguza watu kazi utawalipa mabilioni ya pesa.
Kuna mtu utamlipa milioni 50, milioni 60, anategemea amefanya kazi kwa muda gani na alikuwa na daraja gani la utendaji ama daraja gani la nafasi ya kiutendaji kama mtumishi wa TUICO. Kwa hiyo maana yake hapa ni kukiingiza chama kwenye gharama ambazo sio za msingi katika mwaka huu wa uchaguzi pia. Kwa hivyo mimi ninapingana na hili azimio la kuwapunguza wafanyakazi wa TUICO kazi, na zaidi ya hivyo nataka niwatie moyo wafanyakazi wa TUICO wafanye kazi. Kimsingi kazi yao ni njema sana, wanafanya kazi kubwa sana. Yamkini hakuna viongozi ama hakuna mtu ambaye anawa appreciate kwa kile wanachokifanya, ila binafsi mimi kama Mambo Mkufu natambua kazi zao wanazozifanya, ikiwemo kuandaa mikataba ya hali bora ya makampuni na mashirika mbalimbali. Wanafanya kazi njema sana. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba waendelee kuchapa kazi na hakuna mtu atakayepunguzwa kazi. Hakuna mtu atakayeachishwa kazi unless otherwise mtu mwenyewe aamue tu kwamba mimi nimekusudia kwa azima yangu, kwa nia yangu kwamba niache kazi, pengine nimechoka, pengine ni mgonjwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa kupitia waraka huu, kwa kupitia barua hii, hakuna mtu atakayepunguzwa kazi. Endeleeni kufanya kazi kwa bidii, endeleeni kuchapa kazi. Jitihada zenu na mchango wenu unatambulika, hata kama viongozi waliopo hawatambui, mchango wenu unatambulika. Nataka ninukuu katibu mkuu, pamoja na kushauriwa na baraza kuu, lakini alitakiwa atumie akili yake yeye kama mtu mzima, kama mtendaji mkuu wa shughuli za chama, ya kwamba hawa watu nimefanya nao kazi kwa muda mrefu, wamechangia sana maendeleo ya chama. Mheshimiwa Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya 4, aliwahi kusema akili ya kuambiwa kama mbayuwayu changanya na ya kwako. Baraza kuu limekuagiza upunguze wafanyakazi, kwa nini wewe utekeleze azma hiyo? Ndani ya baraza kuu lenyewe kuna wajumbe ambao sio wafanyakazi, ni retired persons, retired staff, watu wameshastaafu wako humo ndani. Kama mmoja wapo ni Paul Sangezi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa TUICO, of course wamemtengua nafasi yake na mambo mengine kama hayo. Yaani yako mambo mengi yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi niwatie tu moyo wafanyakazi wa TUICO kwamba endeleeni kuchapa kazi na hakuna mtu atapunguzwa kazi. Hakuna mtu atapunguzwa kazi. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14, Mungu atawapiganieni. Nyinyi endeleeni kukaa kimya, Mungu atawapiganieni. Na wale wa Misri mliokuwa mkiwaona hamtawaona tena. Majira ya ukombozi yamekaribia, majira ya haki, majira ya kuinuliwa yamekaribia. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi. Lakini pia nimwambie katibu mkuu, ukiwa kama kiongozi mahali popote pale, una play part kama baba ama kama mzazi. Kwa hiyo alipaswa kuwaonea huruma hawa watu. Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amewahi kusema, ukiwa kiongozi wapende watu wako, uwatie moyo, uwaonee huruma. Hawa watu ukiwapenda ukawaonea huruma, hata ukipitia changamoto watakuombea mambo mema, watakuombea ufanikiwe, watakuombea uvuke kwenye magumu. Lakini kama ikiwa ni kinyume na hivyo, maana yake mwisho wa siku watakachokifanya wao watakuombea dua mbaya. Umelazwa hospitalini, yamkini labda umewekewa huko ICU, umewekewa oxygen. Mtu atasema, ataiambia na familia yake, bwana jamani, tuombe huyu mtu leo amewekewa oxygen, ile oxygen ikiwezekana isifanye kazi, aondoke. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, wafikirie watu wako, wapende watu wako, wajali watu wako na utendee yaliyo mema. Watendee yaliyo mema. Zaidi ya hivyo, ninachotaka kukisema ni kwamba tuendelee kutenda haki, tuipende nchi yetu. Sisi ni wafanyakazi, tuendelee kuchapa kazi, tujenge taifa letu na mambo mengine kama hayo. Ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 14 mstari wa 34, Biblia inasema haki huinua taifa na dhambi ni aibu ya watu wote. Hii ni aibu. Jamani, watumishi wa TUICO, leo nimesema kwa niaba yenu. TUICO ni chama cha wafanyakazi na almost kwenye vikao vyote vya kikazi huwa tunaimba solidarity. Lakini I don't see the solidarity. Sioni mshikamano uliopo mahali hapo. Naona utengano, naona mawaa, naona mapigano, naona vita. Haya mapigano na vita na vikome. Baraza kuu na kamati tendaji TUICO taifa, fanyeni kazi yenu, fanyeni kazi yenu. Na vile vile mamlaka ambazo nimeandika kwenye barua yangu kwa maana ya kunukuu, fuatilieni haya mambo. Hao watu wanafanya mambo ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, na nawashukuru sana wanahabari. Mungu awabariki sana. Mmekuwa mkifanya kazi njema. Ikiwezekana tena watembeleeni watu wa TUICO, viongozi wa TUICO pale, katibu mkuu na jopo lake, ili waweze kujibu kuhusiana na ajenda hii ya upunguzwaji wa wafanyakazi. Unawapunguza watu kazi kweli katika majira kama haya. Jamani, maisha ni magumu. Tuoneane huruma. Tuache haya mambo bwana.